Zaidi ya maafisa 450 wa ustawi wa jamii nchini wameaswa kuimarisha mahusiano mazuri na watoto ili kuonesha viashiria vya mtoto kumpatia elimu juu ya unyanyasaji wa kijinsia. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Fedha Dkt. Hamadi Hassan Chande wakati akifungua mkutano wa mwaka wa maafisa ustawi wa jamii Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo amesisitiza maafisa hao na jamii kujenga mahusiano mazuri na watoto katika kuepushia vitendo vya kikatili vinavyoendelea katika jamii.
Mlinde na mtoto wa mwenzako mlinde. Naomba niseme haya kwa masikitiko makubwa. Hivi karibuni kupitia vyombo vya habari imeripotiwa vitendo vibaya na vya kusikitisha kabisa na kuumiza roho kuhusu baba mzazi kumlawiti mtoto wa miezi 6 iliyotokea mkoani Dodoma na mtoto huyo kufikia hadi kufa. Ni masikitiko makubwa sana. Nadhani mtu mwenye utu, mwenye ubinadamu, mtoto wako mwenyewe uliyomzaa mwenyewe unafika hatua hiyo, inasikitisha sana. Ukienda kurejea kwenye Biblia, Methali 22 mpaka 6, 22:6, tunaambiwa mlee watoto katika njia ipasayo, naye hataacha hata atakapokuwa mzee. Hii ni Methali 22:6. Mlee mtoto ipasavyo, naye hataacha hata atakapokuwa mzee. Yaani ukimlea mtoto katika mazingira mazuri, maadili mema, akiwa mdogo, basi hata akifikia uzeeni atakuwa ameshika. Lakini hadithi ya Mtume anasema, Shekhe huko tukwambie, leeni watoto wenu katika njia sahihi, ili watoto wenu hao waje walee vizazi vijavyo katika maadili mema. Lakini Qur'an 64:14 inasema hakika kunaweza kuwa na maadui katika wake zenu na watoto wenu, jihadharisheni nao. Sijui mnapata? Katika watoto wenu na wake zenu na mali zenu kunaweza kuweko na maadui, jihadharini. Huu ni wito kwa Watanzania wote kupitia vitabu vitakatifu. Ndio maana nikawaambia mnachokifanya ni ibada. Huu ni ushahidi kwenye vitabu vyetu tunavyovitambua.
Naibu Waziri kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI Grace Magembe ameeleza kuwa wanatarajia kutoa mafunzo katika halmashauri 184 nchini kuwa watoto watengewe muda wa takribani ya dakika 15 kila siku kuwafundisha madhara ya ukatili wa kijinsia pamoja na kuwapatia elimu.
Pale ofisi ya Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema pale sisi ni watekelezaji wa kila kitu. Ukiacha idara inayoshughulikia afya, ustawi wa jamii na lishe, ipo idara ya elimu. Tumekubaliana na wenzetu wa idara ya elimu tutengeze kiongozi, yani kama kitini ambacho kitawasaidia walimu katika kuwafundisha watoto ni namna gani watatambua mazingira hatarishi, ni namna gani wakiona mtu ambaye siye anayefaa watoe taarifa kwa nani na kwa wakati gani, na ni namna gani watajilinda wao wenyewe. Watoto, Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa tunaona kama wadogo, lakini wana akili na wanaweza kujilinda wakiwezeshwa. Na kwa kulifanya hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna shule ya msingi wala ya sekondari ambayo watoto hawakai. Wengine tunaita mstari, sijui wengine tunaita assembly, wengine tuna majina tofauti tofauti. Hivi pale kwenye assembly hatuwezi kutumia dakika 15 mpaka 20 tukawajengea watoto uwezo na ujasiri wa kupambana na haya majanga? Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza. Kwa hiyo tumeshakubaliana na wenzetu wa elimu, tutapeleka huu mwongozo kila dakika 15 mpaka 20 watoto wakiwa assembly watafundishwa habari zote za tabia hatarishi, mazingira hatarishi, namna gani ya kujilinda na namna gani ya kukataa. Tunawapongeza wenzetu jeshi la polisi wameanza, tunajua ile msemo wao don't touch.
Don't touch haitaki kufanywa tu na polisi, hata sisi pia maafisa ustawi wa jamii tutafanya, mheshimiwa, kupitia shule zetu.
Maafisa hao wamesisitizwa kutekeleza majukumu yao ya kuwalinda watoto pamoja na kupendana wao kwa wao ili kutengeneza timu nzuri na elimu chanya kwa wazazi kwa kuwalinda kwa kulisaidia taifa la kesho. Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.